Wa VOT Media, karibu katika chaneli yako pendwa ya VOT Media, na hii ni Tabia na Vijitabia ambayo inakujia kila siku, na leo katika Tabia na Vijitabia nataka tuongelee hii baadhi ya tabia ya baadhi ya madirekta pamoja na wasanii kujihusisha na mahusiano. Sitakuwa peke yangu, nafahamika kama Ria wa Abdallah. Behind the camera ni MD6. Sitakuwa peke yangu, niko na warembo wanaopatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo. Okay, mpenzi mtazamaji wa VOT Media, hapa nipo na warembo ambao wanapatikana katika Siri ya Moyo, na leo tutaweza kuongelea hivi vijitabia ambavyo baadhi ya madirekta pamoja na wasanii huvifanya au ambavyo haviwapendezi wao kama wasanii. Lako jina?
Naitwa Melissa.
Melissa?
Yeah.
Okay.
Naitwa Lea.
Okay. Hii tabia ya baadhi ya madirekta pamoja na wasanii kwako wewe, yani kumfanya msanii kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi, wewe unaionaje hii tabia au inakukera vipi?
Kiukweli mimi naweza nikasema upande wangu hiyo tabia mimi kwangu haijawahi kutokea. Yeah. Bado haijawahi kutokea na sijawahi kukutana na hicho kitu. Naweza nikasema kitu labda kwa mfano inaweza ikatokea hata kwa baadaye. Lakini mimi kama mimi siwezi.
Aha, yani haijawahi kutokea tabia kama hiyo.
Haijawahi kunitokea, yeah.
Na je, ikija ikakutokea sasa, ikakutokea hiyo tabia, we utaireact vipi yani? Yani utaiepuka vipi tabia kama hii?
Kwa kuiepuka kiukweli nitaiepuka. Kwa sababu unajua madirector, unaweza ukakutana na mtu akakwambia nimekupenda, lakini sio kukupenda kweli. Anaweza akakupenda kukutumia tu. Unajua kuna wengine wanaweza wanadanganya, unakuta mtu anakudanganya kwamba mimi nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe ili nikufikishe malengo yako unayohitaji. Kiukweli mimi hicho kitu siwezi nikakubaliana nacho. Yeah, siwezi nikakubaliana nacho kabisa.
Okay, huyu ni msanii ambaye anapatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo, na hayo ni baadhi tu ya maoni yake kwake yeye ya hii tabia ya baadhi ya madirekta pamoja na makameramani kujihusisha nao kimapenzi. Tukija kwa dada hapa, wewe hii tabia kwako wewe inakukera vipi?
Mi kama msanii chipukizi haijawahi kunikera, ila tu nachoomba kwa madirekta kama wana hiyo tabia basi wasifanye. Kwa kuwa sisi ni wasanii chipukizi, tunahitaji kufikisha malengo tuliojiunga kwenye sanaa. Na pia isiwe kwamba director anakudanganya mara tufanye kitu fulani ili nikufikishe mbali, utimize malengo yako. Hiyo kwa kweli mimi sitaipenda kama msanii chipukizi. Nahitaji kufikisha ndoto yangu, nitimize ndoto yangu mahala ambapo mahala ambapo nitafika, sio kwa uwezo wa madirector, ni kwa uwezo wangu mimi na mwalimu anayenifikisha malengo hayo.
Na je, ikija ikakutokea sasa ndo pale director anakuhitaji wewe kwa kimapenzi, wewe utachukua hatua gani?
Hatua nitakayochukua kwanza, nitamkataa. Make nikiwa naye kiukweli sitafanya sanaa kwa ubora zaidi. Nitakuwa namuona na hofia kufanya, hata kama nikipewa sini kucheza, nikimuona tu nitahofia kufanya sini akiwepo mbele yangu au popote pale akija kuniona nitaogopa kweli, sitoweza kuwa kutoka na director yoyote yule.
Na je, changamoto zipi ambazo unazipitia? Tusiongelee tu hivyo vijitabia ambavyo vina vya baadhi ya madirekta, lakini je, wewe una kijitabia gani ambacho wewe hukipendi katika sanaa?
Kitu ambacho sikipendi kwenye sanaa, huwa tunatengana sana. Pia huwa kuna wivu sana. Unamwona mtu fulani kawekwa sehemu fulani, wasanii wenzake wanachukia, wanapatwa kinyongo, kwa nini huyu kawekwa hapo sehemu hiyo? Kwa naomba kama wasanii wenzangu na kama madirector, mtuunge mkono basi, yani tufike sehemu ambayo tunaipenda, sio tufike sehemu ambayo tunaipenda kupitia mapenzi au kupitia yani kitu chochote kile cha ambacho hakihusiani na sanaa.
Hayo ni baadhi tu ya maoni ya wasanii kutoka katika tamthilia ya Siri ya Moyo. Nikirudi tena kwako dada, wewe unashauri nini katika hii tabia au vijitabia hivi vya baadhi ya madirekta kuwa wanajihusisha na mahusiano ya kimapenzi pamoja na wasanii wao?
Kiukweli mimi Melissa nashauri kitu kimoja, madirector yani wawe na sisi watuunge mkono kupitia njia sahihi. Yani kama director kapenda, kaniona mimi napenda, kaniona kanipenda kwenye sanaa, anishike mkono tu, yani aniunge mkono niweze kufanya vizuri, adirect vizuri ninapofanya sini, ila sio kwamba anihitaji kimapenzi. Kweli mimi ninachoshauri waachane na hizo tabia. Kama kuna tabia hizo waziache. Kama mtu anataka kumsaidia, msaidie tu kwa nia nzuri na malengo mazuri, sio kumdanganya, kumrubuni kimapenzi.
Lakini nasikia kwamba baadhi ya wasanii wenyewe ni mna tamaa. Kwa hiyo hiyo ndo inapelekea baadhi ya madirekta kuwatongoza. Je, ni kweli?
Kiukweli mimi hapana, hiyo issue sijawahi kuiona, na kwangu mimi hiyo tamaa sina. Ya, labda kwa wengine, lakini kama kuna wengine ambao wana tamaa hiyo, mimi nawashauri kama msanii mwenzao waiache, maana sio njia sahihi, kwa sababu ukiwa na tamaa utafanya sanaa yako isiende mbali, yani utafanya vibaya kwa sababu ya tamaa. Unatamani leo atakuja kudanganya hivi kwamba anataka kusaidia, na kweli na wewe unakubali, mwisho wa siku anakuacha. Sasa ulikuwa umetegemea nguvu zake, kakuacha, utafanya nini? Hauwezi ukaendelea. Kwa hiyo ninachoshauri tu mimi, kama kuna wasanii wenzangu ambao wana tamaa hiyo, waiache, tuweze kufanya sanaa vizuri kwa malengo na kwa nia, sio kurubuniwa. Yeah.
Okay, mtazamaji, hayo ni maoni ya hawa warembo niliokaa nao hapa wanaopatikana katika tamthilia ya Siri ya Moyo ambayo inarushwa hewani kupitia VOT Media. Langu jina nafahamika kama Ria Abdallah, behind the camera ni MD6.